Tuko Shinyanga,
Sawa.
wenzangu wakatafuta maeneo ya kuvunja.
Ndio.
Labda kwanza nimpe namba zangu za siri za simu, sorry, namba zangu za simu.
Sawa. Sawa sawa.
Mtazamaji anayenitazama, mtazamaji unayenitazama, inawezekana ukawa na hoja ama una jambo unataka kulijua kwangu.
Okay. Mm. Sawa.
Mimi bwana, namba zangu ni hizi: 0 7 8 5
Mm. Yeah.
16 60 66.
Sawa.
Narudia 0 7 8 5 16 60 66.
Mhm. Mm. Sawa.
Nipigie kwa namba hizo, tutazungumza.
Mm.
Na kama wewe ni jambazi unajiuliza, mimi nikiacha ujambazi nitaishije?
Ndio.
Eh bwana, mimi niliacha, mbona naishi na wala sijajuta.
Okay.
Kuna fursa nyingi tu sasa hivi. Tena mimi nimeacha ujambazi, pengine fursa zijawa nyingi kama hivi.
Ndio, ndio.
Kuna taasisi mbalimbali zinatoa mikopo.
Yeah.
Mnaweza mkajiunga vijana watano mkaomba mkopo, au mnaenda tu kwa polisi, wanasaidia sana ukiamua kuwa upande wao.
Ndio. Mm.
Endeni jeshi la polisi, jisalimisheni, basi tulikuwa majambazi, tulikuwa vibaka, tumeacha hiyo shughuli, lakini sasa hatuna shughuli mbadala.
Mm.
Tunaomba kama jeshi la polisi litudhamini tupate mkopo, tufanye uzalishaji, jeshi litusimamie,
Mm.
tutarudisha mkopo wetu taratibu, lakini tunaomba mtusimamie tupate mkopo. Mimi nilijisalimisha jeshini, jeshi la polisi,
Okay. Okay.
hawakunifunga. Ndio maana mpaka leo nazungumza, hawakunifunga.
Ukijisalimisha haufungwi.
Ukijisalimisha haufungwi, hata kama na mabunduki yako wewe peleka pale,
Mm. Ndio.
peleka mpaka pale. Mwambie jamani, mimi nilikuwa mhalifu kiukweli, zana hizi nazirudisha, nimeamua kuwa raia safi.
Mm. Mm. Yeah.
Hawana matatizo wale,
Yeah, yeah.
lakini uhalifu haulipi abadan, ni dhambi, ni laana na ni mikosi ambayo haitakutoka.
Mm. Ndio.
Basi wakati niende kumalizia sasa ni kwamba nikiwa pale Shinyanga nikaenda Maswa kufanya masuala ya michezo sasa.
Ndio. Sawa.
Hiyo nimefika Maswa pale, wenzangu wako huku wanaendelea kufanya namna gani vipi, ili wakikamilisha wanitumie habari mimi nikaungane nao tuweze kufanya hiyo
Mm. Mm. Ndio. Mm. Sawa.
huo uvamizi huo.
Sawa.
Kwa tumepanga tukifanikiwa uvamizi tuingie Mwanza.
Okay.
Mwanza kulikuwa na dili kabambe sana Mwanza.
Okay.
Sasa pale Shinyanga wakati naondoka kwenda Maswa, niliondoka na mwanadada mmoja,
Mm.
alikuwa ni binti wa Kinyaturu. No, ase mzuri alikuwa.
White.
White.
Mm.
Nywele ameziangusha kwa nyuma, ukikutana naye unaweza kumwambia hello, how are you?
Yeah. Mm.
Good morning madam. Kumbe ni Mtanzania tu, Mnyaturu wa Singida binti yule.
Okay, okay. Okay.
White sana, mzuri sana. Yeye alikuwa ni msanii wa kuigiza miondoko ya uchezaji wa muziki wa wale wanamuziki wa kike waliokuwa wamevuma sana enzi hizo, akina Yondo Sister, akina Lady Isa, akina Mbilia Bel.
Mm. Okay. Oh, sawa. Mm. Mbilia Bel. Miriam Makeba.
Miriam Makeba ni wa siku nyingi kidogo, lakini hao ni wa kizazi cha hivi karibuni.
Kwa siku nyingi zaidi. Sawa sawa.
Unaona?
Mm.
Watu kama hao akina Tshala Mwana,
Mm. Tshala Mwana.
yana akicheza kama Yondo Sister utadhani Yondo kweli yuko hapa.
Eh.
Nikamchukua huyo dada, sio kama mpenzi wangu,
Mm. Mm.
kama mwenza, kama mtumishi mwenza, katika maana ya kwamba niende naye Maswa.
Mm.
Ya yule mwanadada
Ndio.
actually nilimchukua kama mcheza mwenza, yani napokuwa kwenye shughuli za michezo, kwa sababu Maswa sikwenda kwa nia ya kufanya ujambazi.
Sawa. Sawa.
Nilikwenda kwa nia ya kufanya michezo.
Sawa.
Kwa michezo ilikuwa inaniingizia fedha vile vile.
Sawa.
Ila hiyo fedha inayotokana na michezo ni za kwangu. Ila hao wengine naweza nikawapa tu kidogo na wenyewe wanywe soda soda hivi.
Sawa sawa.
Kaenda Maswa pale, nikamchukua huyo binti sasa. Mtoto wa Kinyaturu.
Sawa.
Anawaka
Kama taa kwenye giza anaonekana.
kama taa. Sasa umeongezea wewe. Kaenda naye bwana mpaka Maswa.
Sawa.
Kama nilivyokuambia, majambazi na habari za kina dada mbali mbali sana.
Yeah. Sawa sawa.
Mbali mbali.
Okay.
Huwezi kuamini, mtoto wa kike yule tulikwenda naye guest, tulipanga vyumba tofauti.
Oh, okay, sawa.
Yaani nilimpangia chumba kingine.
Sawa.
Na yeye alinishangaa.
Okay.
Alitegemea tutalala pamoja chumba kimoja. Kaambia mimi sio kwa namna hiyo.
Okay.
Nimekuleta kama mcheza mwenza zaidi kuliko masuala mengine.
Tufanye kazi.
Kwa kama ni mawasiliano tu,
Eh.
ya short time na nini, hiyo inawezekana, lakini sio kulala pamoja mpaka asubuhi ati tumelala chumba kimoja.
Ah. Okay, okay.
Maana mimi namwamini vipi?
Sawa.
Na mimi sikai bure. Nina bastola mbili wakati huo na kisu cha kutupa.
Okay.
Moja bastola nimeibanisha hapa, nyingine ipo katika mfuko wa kawaida. Sina wasiwasi na Tanzania yetu, nchi ya amani, hakuna mambo ya kukaguana kaguana. Lakini simwamini, naweza nikapitiwa na usingizi. Tuko naye chumba kimoja, sio? Nimepitiwa na usingizi na kwenda kukagua mfukoni nakuta bastola. Simwamini.
Sawa.
Kwa hiyo nilimpangia chumba kingine na mimi chumba kingine.
Sawa.
Sasa kesho yake nikaenda ofisi ya utamaduni, ofisi ya serikali pale kuchukua kibali cha kufanya michezo.
Sawa.
Lakini sasa jambo la ajabu, ule muda wa michezo lazima nikae juu ya gari, nimetutumua mwili, halafu nazunguka mitaani. Mtu anatangaza Power Mangwana kutoka Likasi, Jamhuri ya Kongo, amefika, atafanya mambo ya ajabu.
Yeah. Yeah. Yeah.
Jiwe linavunjwa kifuani, ananyanyua watu 11. Maana mtangazaji anaweka na chumvi.
Yeah, sawa.
Basi na lile mwili langu lilivyokuwa limefutuka namna hiyo, napita mitaani nimekaa juu ya bonnet.
Yeah.
Tukifika kwenye eneo la watu wengi, najifanya ninaomba glass.
Yeah.
Nikiletewa glass naishika kwa vidole vitatu naibonyeza, inasambaa,
Inakatika.
inakatika. Ambia hakuna glass ngumu wewe, hakuna glass ngumu.
Unamtisha tena.
Yaani vitu kama hivyo, mikwara mikwara tu. Ni mikwara tu ili watu waje kwenye uwanjani. Naweza nikateremka kwenye gari nikarudi nyuma ya gari. Sasa nikisha tanua kifua nachezesha manyama ya kifuani, nashika gari kwa nyuma.
Okay, okay.
Gari haiendi mbele wala hairudi nyuma, inatifua vumbi.
Okay, okay.
Watu nakatiza hapo, naambia mambo yote uwanja wa nguzo 8. Alafu narudi tena
Eh.
kwenye bonnet.
Okay.
Matangazo yanaendelea. Nikifika kwenye mobu ya watu tena natelemka, nafanya kitu cha ajabu fulani hivi.
Yeah.
Unaona? Naweza nikaenda tu, yani jeuri jeuri.
Ndio.
Lakini sikorofishi kwa maana ya kuendelea na mkorofisho.
Okay. Ah.
Naangalia beseni la mandazi.
Eh.
Labda amebaki kama 10 kwenye beseni au 15.
Eh. Sawa.
Sinajua hela nayo naweza nikalipa.
Ndio ndio.
Nafika nachukua ile beseni ile. Natafuna manne manne.
Manne manne.
Manne manne.
Eh.
Hapo nakwenda kwenye duka liloko karibu.
Eh.
Nachukua kitu kama soda.
Eh.
Yaani nafungua soda kwa kidole gumba.
Eh. Kidole gumba.
Eh bwana, ndugu yangu, sikuwa hivi brother.
Eh,
Sikuwa hivi, usinione hivi. Ni Bwana tu amenirekebisha.
eh. Yesu amekuchonga.
Afu na gida ile.
Eh, eh.
Nachukua mandazi manne. Narudi, huyu mwenye vitumbua, sasa baba hela yangu. Kadai serikali.
Gari naondoka. Lakini wale wapambe wangu nimeshawatonya kwamba mtulizeni wewe.
Ah, sawa sawa.
Na kwa nimeshawatonya huko nyuma nitakata.
Ah, naye anakuwa anajua kinachoendelea. Ah, sawa.
Sasa wale wapambe wangu huko nyuma wanamlipa wao.
Ah, sawa sawa.
Yaani mimi pale ni kuonyesha mkwara tu.
Ah.
Unadai nini? Oh, unadai nini? Mama anakimbia. Naambia kaidai serikali. Narudi kwenye, naendelea.
Okay.
Hapo wapambe wangu huko nyuma ndio na mama njoo. Kwani umekula mangapi? Amekula 10. Amekula mandazi 10. Wanamhesabia hela yake, kesi inaisha.
Sinya huyo.
Senior Power Mangwana kutoka Likasi, Kongo.
Mkongomani huyo.
Kumbe muha tu wa Kigoma.
Ehe.
Zingatia mkwara mikwara. Sasa wakati watu wana flow kuja uwanjani sasa inashuka mvua.
Ndio. Okay.
Nilikwenda kipindi kidogo ambacho ni cha mvua.
Sawa.
Ukifika muda wa michezo mvua inashuka kuanzia saa 9 haikatiki mpaka saa 2:30 usiku.
Sawa. Usiku.
Show hakuna.
Sawa.
Kesho hivyo hivyo. Na mimi nilitaka nije ile siku ya kwanza niliyofika, kesho ningechukua kibali nafanya matangazo na siku hiyo hiyo show.
Yeah.
Lakini siku hiyo nilichelewa kupata kibali, kwa hiyo nilichelewa kufanya matangazo.
Sawa. Sawa.
Nikalala. Asubuhi yake ndio naingia mitaani sasa nafanya matangazo watu waje uwanjani. Basi unajua wakati huo ilikuwa ni kipindi cha mvua sana.
Yeah.
Sasa kila wakati wa michezo, yani muda wa kwanza show unapokuwa umekaribia, kabla hata watu hawajaanza kukata tiketi, inashuka mvua.
Ndio. Okay.
Watu wanasambaratika, mitaa yote ilikuwa imefurika, watu wanakuja uwanjani, lakini linashuka bugi halikatiki mpaka saa 2 usiku.
Kuna muda maalum au ni pale michezo tu inapotaka kuanza?
Yani ni muda wa michezo unapotaka kwanza.
Sawa.
Asubuhi kuna kucha vizuri sana. Lakini inapoingia saa 9, manake michezo pale serikali ilikuwa imetupangia, ilikuwa imenipangia nianze saa 9 nisizidi saa 12.
Yeah. Sawa.
Sasa lengo langu lilikuwa kwamba nikisha, kwa mfano nimecheza mchezo mmoja, kabla sijacheza mchezo mwingine, yule binti anakuwa anaonyesha show. Tena nilikuwa nimesahau, na yeye tulikuwa tunazunguka naye kwenye ile mizunguko ya matangazo.
Ile PA.
Kwenye PA. Sasa unapigwa mziki wa Yondo Sister, anasimama juu ya bonnet ya gari, anacheza kama Yondo.
Sawa.
Watu endelea, endelea, endelea. Hapana, inatosha. Ukitaka zaidi uwanjani. Nani atabaki ndani? Mpaka na wazee vikongwe wanaandamana barabarani kuja uwanjani kukata tiketi, lakini mvua inashuka inakatiza kila kitu, watu wanasambaa.
Aha. Okay.
Siku ya kwanza, siku ya pili hivyo hivyo. Mambo ya michezo tuseme nilianza nayo mimi tangu utoto,
Sawa. Sawa.
hata kabla ya kuingia katika ujambazi. Tuseme ile ndio ilikuwa kazi kama vile framework, yani kama vile uti wa mgongo wa maisha yangu.
Sawa.
Unaona? Na kwa michezo hiyo nimezunguka sehemu nyingi sana, nchi nyingi nimezunguka, matukio mengi sana nimeyapitia.
Okay.
Kuna tukio moja tulikuwa Uganda, nakumbuka pia, sintosahau, lakini ile halikuwa linahusiana, no, yes, ilikuwa la michezo, yes of course, ilikuwa tukio la michezo.
Sawa.
Uganda kuna mji mmoja unaitwa Tororo.
Yeah.
Kuna mji mmoja unaitwa Tororo. Nimefanya show pale. Hawa jamaa zangu hawa, kama hatuna dili katika mji huo, walikuwa wanakaa mlangoni wanisaidia kukusanya hela, gate collection ya wale wanaoingia kuangalia show, kwa sababu nilikuwa na show za uwanjani na nilikuwa na show za ndani ya ukumbi ambamo gari haingii, basi nafanya show zile za acrobatic shows, mambo ya kuruka hewani, sarakasi hizo, Penya katika matairi, maringi ya baiskeli yamepangwa hewani yanawaka moto, napita mle kama mshale na kadhalika, vitu namna hiyo.
Yeah. Sawa. Okay.
Alafu nikimaliza hiyo naingia michezo wa mazingaombwe. Cheza mazingaombwe hapa na hapa, nafanya hiki na nini. Natafuna karatasi moja, natapika mahela mengi yanazagaa kote huko.
Okay.
Wakati mwingine nafyatua mahela nampa mtu, anakwenda pale anamwambia fungua hesabu hela yako, anakuta makaratasi yote yameandikwa usipende vya bure.
Eh.
Basi vitu kama hivyo.
Sawa.
Sasa pale Tororo nikapata rafiki moja ana asili ya Kiasia, alikuwa anaitwa Concord.
Mm. Mm.
Sasa Concord akatuazima gari yake yeye na kijana wake.
Mm. Sawa.
Akasema mnakwenda kufanya show Kenya.
Mm.
Tumieni gari hii.
Mm.
Yeye alikuwa anajua sini wana michezo tu, na wale jamaa wenzangu akina Black September akina nani nani.
Sawa.
Alikuwa anajua ni wana michezo tu. Hakuwa anajua hiyo siri ya ujambazi.
Okay.
Akatuazima gari pale Mr. Concord. Tukapata habari kuna mji mmoja, yaani miji mpaka nimeshaanza kuisahau.
Yeah.
Anyway, lakini huko karibu kabisa kwenye mpaka wa Kenya,
Mm.
mpaka wa Kenya na Tanzania.
Sawa.
Tukafanya uhalifu mbaya sana pale.
Sawa.
Siwezi kuwa na hakika. Mimi binafsi kusema kweli nimeua.
Mm.
Nimewahi kuua. Lakini ni wapi na ni kina nani hiyo sisemi.
Mm. Sawa.
Ila niliwahi kuua.
Okay.
Huwezi kuwa jambazi kwa level yangu ile miaka 15, miaka 12 bila kuua.
Ndio.
Sio kitu rahisi.
Sawa sawa.
Hasa askari hawa.
Okay.
Maana askari walikuwa ni lengo langu, wale ndio walikuwa target namba 1.
Okay.
Tumefanya uhalifu pale,
Mm.
wanapaita kuna jina lake limenitoka kidogo.
Sawa.
Tukaondoka na gari, lakini tunatoroka askari wa Uganda.
Okay.
Tunataka kutorokea Kenya. Tulipofanya uhalifu hawakuimaki ile gari.
Mhm.
Lakini baadhi yetu walitumaka.
Sawa.
Hatukuwa tumetumia kama French zile nyuso bandia.
Sawa.
Kwa wakati tunavuka mpaka, tulimwacha dereva tu akavuka kwa taratibu zinazoeleweka, kwa taratibu za kiuhamiaji. Sisi tukapita njia za panya, tutakwenda kukutana naye mbele. Tukavuka mpaka, tukaenda mpaka ndani ya Kenya.
Sawa.
Okay. Tukakutana kule mbele, tukaingia ndani ya gari, safari kaendelea. Lakini wakati tunakwenda sasa, nyuma yetu tukaona gari inatufuata.
Ndio.
Tukaiangalia, huyu Mark Zuma akaona iangalia kwenye side mirror, akaona ni gari salama, ikapita.
Mm. Sawa.
Tukaendelea kwenda mwendo mkali lakini wa kawaida.
Mm.
Baadaye sasa tumekwenda mbali sana, tukaona gari inakuja kutoka nyuma yetu
Ndio.
nyingine, lakini hii tukawa na mashaka nayo. Tukiongeza speed kwa sababu tulikuwa tunapima ile timing ya mwendo.
Sawa.
Tukiongeza mwendo inaongeza mwendo, tukipunguza nayo inapunguza.
Mm. Okay.
Unajua hii gari sio salama hii.
Ndio.
Unajua kama nilivyosema awali kwamba jeshi la polisi na mawasiliano ya kimataifa Interpol kahisi kwamba huko Uganda tumetoka tumefanya uhalifu.
Mm.
Inawezekana hii ni polisi Kenya wametonywa na watu na polisi Uganda.
Sawa.
Tukaongeza spidi, lakini hii gari iliyokuwa inakuja nyuma yetu ilikuwa na power kubwa kuliko yetu.
Sawa.
Kwa hiyo tulikuwa hatuwezi kuiacha mbali. Sasa tulichokifanya basi, wakati tumevuka mpaka, tumo ndani ya gari yetu tunakwenda sasa.
Mm. Sawa.
Gari moja ilituvuka.
Mm.
Kama nilivyokuambia kuna binocular. Yeye tumemweka mbele, anaangalia kwenye side mirror kuangalia kinachokuja nyuma kama ni salama kwetu,
Sawa.
na tunachokutana mbele kama ni salama kwetu. Sasa gari ya kwanza hatukuwa na mashaka nayo, anyway ilipita,
Mm.
Lakini sasa gari ya pili tukiongeza mwendo nayo inaongeza, tukipunguza inapunguza.
Yeah.
Tukajua hawa ndio wale wale.
Uh-huh.
Tukaweka kila mtu mashine ikawa vizuri. Hapo ndio kwa mara ya kwanza yule dereva aliyepewa gari na Concorde akajua hawa watu nao wasafirisha sio salama.
Mm. Sawa.
Nikamwambia dereva, sikiliza,
Mm.
hamia kiti hiki,
Yeah.
mpishe dereva wetu ashike usukani.
Sawa.
Bob Neiga akakaa kwenye usukani.
Bob Nega. Mm.
Tukaondoka spidi kali.
Sawa.
Kwa bahati nzuri barabara za wenzetu ni nzuri, hata vijijini unakuta ni pana, alafu haina wingi sana wa magari.
Sawa. Mm.
Hii gari kutoka nyuma ilionekana kuwa na nguvu sana kuliko hii ya kwetu.
Sawa.
Kwa hiyo tunapomsoma, tunapofanya ile timing, tunaona kila baada ya sekunde fulani gari inatukaribia.
Mm.
Kwa sababu kitu kama kikiwa mbali kinaonekana ni kidogo, lakini kinapozidi kukaribia ukubwa kinazidi kukua kwenye macho muonekano.
Ndio. Kwenye macho. Mm.
Kwa hiyo jamaa ametukaribia, manake sasa wakati huo nani huyu Bob Niga amekanyaga mpaka bati, tuko spidi ya hatari, lakini wale jamaa wanazidi kutukaribia.
Mguu umegusa basi. Eh. Eh.
Walipotukaribia sana wakapiga risasi hewani,
Mm. Sawa.
tukajua kweli kumbe ni wenyewe wale jamaa.
Okay.
Tukaingiza gari barabarani, tukaanza kitu kinaitwa zigzaga.
Zigzag.
Zigzaga yani gari inakwenda namna hii kama nyoka barabarani.
Sawa. Yeah. Uh-huh.
Hata gari zilizokwenda kuja mbele zikageuza na kurudi, maana hali sasa sio shwari.
Eh, ndio.
Hawa jamaa wanapiga risasi lakini hawatulengi, wanapiga hewani kama maonyo kwamba tusimame.
Sawa. Sawa.
Lakini sisi baada ya kusimama tukamwambia Bob Niga zigzaga, anakwenda namna ile.
Mm.
Sasa akienda huku, wakati anakata kona kurudi barabarani, majambazi wawili wamedrop au mmoja. Akiingia huku anapokata kona mmoja amedrop.
Bila hii gari kuona au kujua.
Ha?
Bila ile gari linalowafukuza kuona.
Mimi sasa siwezi kujua kwamba walikuwa wanaona ama walikuwa hawaoni.
Sawa.
Lakini mimi nahisi walikuwa wanaona kwa sababu ni mchana.
Ah, sawa.
Mtu anapo dive kutoka ndani ya gari kudondoka nje, aliye kwenye gari ya nyuma lazima aliona.
Mm. Eh, sawa.
Lakini kama nilivyokuambia awali ni kwamba polisi kupiga risasi, kuachia risasi
Mm.
ni ngumu kidogo, mpaka waangalie usalama kwamba hakuna raia wengine wasiohusika.
Sawa. Mm.
Sasa tunapoingia kulia, anapoingia kulia, anapokata kona kurudi kushoto, majambazi wawili wameruka nje au mmoja. Na hapa vile vile
Sawa. Mm.
ndani amebaki Bob Niga na huyu dereva tuliyepewa na Concorde, wakanyooka.
Mm. Sawa.
Sasa hawa wanapotupita tunawashambulia kwa nyuma,
Ah, sawa.
si kama mnanielewa?
Nakuelewa.
Sisi tuliruka nje, tumeruka na mashine zetu.
Mm.
Hawa askari walipotukaribia,
Yeah.
wanapotupita, manake wao wanaitamu ile gari, wanataka waende mbele ya gari wasimame kuiblock.
Sawa. Sawa.
Sasa sisi tukawashambulia kutoka nyuma,
Oh, sawa.
ina maana hawakusimama mbele ya gari, wakapitiliza.
Okay.
Sasa hatuwezi kujua kama mle ndani tuliwadhuru kiasi gani, hatuwezi kujua.
Sawa.
Tukatelemka pale, tukamwambia yule kijana dereva wa Concorde,
Mm.
rudisha gari, hela hii hapa ya njiani na kila kitu, rudi na gari, sisi tutakwenda kwa miguu.
Mm.
Unaona hao jamaa walikuwa wanatuvamia sisi.
Yeah.
Sisi naona michezo tu, lakini wanataka kutuvamia hawa askari, sisi tumewafanyia nini sisi?
Yeah. Mhm.
Maana yule kijana hatukutaka ajue chochote kinachotuhusu.
Sawa.
Lakini labda alishangaa tukutana tuna bunduki na nini. Kama sisi ni wana michezo wa kimataifa, lazima tujihami.
Yeah. Sawa.
Maana hao waliotupita, gari sio ya jeshi, sio ya polisi, ni gari ya kiraia. Waliomo ndani tunajuaje? Pengine walikuwa wanataka kututeka.
Yeah.
Lakini sisi kama sisi tulijua ni askari.
Sawa.
Unaona?
Ndio, ndio.
Kwa katika sisi sote pamoja na dereva wetu hakuna aliyeathirika. Tukaondoka namna hiyo.
Yeah.
Ni miongoni mwa visa vingi.
Sawa.
ambavyo tumekutana navyo, ambavyo ninamshukuru Mungu kwamba havikuniondolea uhai.
Sawa.
Bila shaka Mungu alikuwa ameniwekea muda maalum baadaye. Najua miongoni mwa watazamaji kuna wengine badala ya kutafakari ushuhuda huu na kumtukuza Mungu wa mbinguni anayebadilisha walioshindikana, kuna wengine wanasema kwa nini hawakukuua tu mioyoni mwao? Sio kwa nini hawakukuua. Nataka nikujibu wewe unayesema kwa nini hawakuniua. Hawakuniua kwa sababu Mungu alitaka siku ya leo ifike, nishuhudie na baadaye nihubiri, niwaambie wanadamu ya kwamba Yesu anaokoa na anabadilisha.
Amen.
Basi hebu turudi sasa kule Maswa.
Sawa.
Habari ya kufanya michezo ikashindikana pale Maswa
Okay.
kwa sababu ya mvua. Kila wakati mvua nyingi. Kila tukijiandaa kuingia kwenye michezo mvua inashuka.
Mvua.
Sasa pale mjini kulikuwa na kanisa moja ilikuwa ni kanisa la TAG.
Ndio.
Hii ni Tanzania Assemblies of God.
Ndio.
Walikuwa na walikuwa na semina iliyokuwa inafanyika kila siku kuanzia saa 2 kuanzia saa 10 mpaka saa 12:30.
Sawa. Sawa.
Semina ya neno la Mungu. Walikuwa na mgeni kutoka Bukoba.
Ndio.
Bwana mmoja alikuwa anaendesha semina pale. Sasa ndani ya kanisa kulikuwa na mabinti kama watatu hivi. Wale wamekula mkataba, yani wamejiandikisha mkataba mbele za Mungu, akaambia Bwana ukituwezesha kila siku tunataka kupata mpagani mmoja tumlete kwenye semina.
Sawa.
Tupate mtu mmoja wa kumleta kwenye semina kuja kusikiliza neno lako.
Amen.
Na walikuwa wanaifanyia kazi kweli kweli hiyo ahadi yao mbele za Mungu.
Okay.
Wanavamia bar, hoteli, gesti, soko, kijiwe cha kahawa. Ukiwasikiliza tu wanakuganda kama lami.
Okay.
Maneno yana nguvu kweli kweli.
Okay.
Hakuna jikuti naungana nao kwenda kanisani. Walikuwa na upendo hatari. Wako tayari kukununulia mwavuli, maana ilikuwa ni kipindi cha mvua nzito ikianzia saa 8 kuendelea mbele.
Okay. Sawa.
Sasa mabinti wakafika kwenye guest house nilikokuwa nimefikia mimi na yule mwanadada. Wakamkuta dada yule yuko pale. Wakampa injili. Injili. Akawaelewa. Alikuwa ni dada na dini yake kubwa tu.
Ndio.
Kapiga magoti pale, wakamuongoza sala ya toba, wakaenda naye kanisani.
Sawa.
Mimi wakati huo nilikuwa napiga zangu tu bangi namna hiyo, na yani anajiuliza hii mvua mpaka lini? Alafu wale wenzangu kule hawajanitumia ujumbe wowote.
Haya.
Inakwenda siku ya 4. Natumia pesa, siingizi pesa kwa sababu ya mvua. Pale kulikuwa na tajiri mmoja anaitwa Magwela pale Maswa.
Magwela.
Alikuwa hapo bwana mmoja tajiri mmoja yule anaitwa Magwela, alikuwa na mabasi, akiwa na kampuni ya mabasi yule bwana.
Okay.
Sasa nikajiuliza sijui nikachukue hela hapo. Maki mimi nilikuwa sisi tulikuwa tunaita kuchukua tu yani.
Okay, sawa.